Moja ya slogan ya shule za Atlas kwa mwaka huu ni tokomeza ukatili dhidi ya watoto. Nami naungana nanyi katika kuhimiza slogani hii ya tokomeza ukatili dhidi ya watoto. Na hapa naomba nitome takwimu kidogo za masuala ya ukatili dhidi ya watoto ili tuone hali ikoje katika eneo hilo na tutafakari juu wajibu wetu katika kupinga na kukabiliana na vitendo vya ukatili. Kwa mujibu wa taarifa ya makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji za Jeshi la Polisi nchini kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2023 inaonyesha kuwa matukio ya ukatili dhidi ya watoto yalikuwa 15,301 yakilinganishwa na matukio 12,163 kwa kipindi cha Januari Disemba 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 25.8. Mikoa mitano ya kipolisi iliyokuwa na takwimu za juu za ukatili wa watoto ni Arusha matukio 1089, Morogoro matukio 976, Tanga 884, Kinondoni 786 na Mjini Magharibi 788. Matukio matatu ya ukatili dhidi ya watoto yaliongozwa na ubakaji matukio 818, ulawiti 2382 na mimba za utotoni matukio 1437.
Na maadili ya Atlas Schools, uvumilivu. Tunafundisha wanafunzi kustahimili changamoto bila kukata tamaa. Hii inawasaidia kuelewa kwamba mafanikio yanahitaji muda na jitihada. Uadilifu. Uadilifu unamaanisha kufanya kilicho sahihi hata kama hakuna anayekuona. Tunaweka mkazo kwa wanafunzi wetu kwa uadilifu na uaminifu. Ndio maana sera yetu inasema responsible freedom, moto yetu ni moyo wa kusaidia wengine. Tunafundisha wanafunzi kutoa msaada bila kutarajia malipo ili kujenga jamii yenye upendo. Kujitegemea. Kujitegemea ni uwezo wa kufanya maamuzi bora bila kutegemea msaada wa wengine. Tunafundisha wanafunzi kuwa wabunifu na kufanya kazi kwa bidii. Mafanikio shule zetu, tumejenga utamaduni na usafi wa kujali mazingira. Wanafunzi wetu kuwa na ujasiri na ufasaha katika Kiingereza na Kiswahili, kuimarisha maadili kupitia Atlas Schools ya Marathon, kujenga tabia ya kufanya mazoezi na afya bora kupitia michezo, wanafunzi wetu kufanya vizuri kila mwaka katika mitihani ya taifa, kuanzisha semina na malezi kwa wazazi, kuimarisha masomo ya dini kwa wanafunzi wa imani zote. Tumepata magari mapya 22 kutoka Japani na mengine 13 yanatarajiwa kufika kati ya Novemba mpaka Januari, na mengine yako bonded warehouse tunatarajia kuyakomboa. Kuongeza miradi ya kimkakati ili kupunguza mzigo wa madeni ya shule. Tunaendelea kutoa elimu bora kwa gharama nafuu. Changamoto: kukamilisha ujenzi wa miundombinu, baadhi ya wazazi kushindwa kulipa ada kwa wakati, kulipa madeni ya ndani na nje, lakini tumeweka mipango ya kutatua changamoto hizi. Matarajio yetu: kuajiri walimu wenye umahiri kuendana na mtaala mpya wa competence based, kuanzisha mchepuo wa sayansi kwa kutumia STEM, science, technology and mathematics, na ambao umeona asubuhi wanafanya pale form 1 na form 2.
Kuona mambo makubwa na maajabu ambayo nimeyashuhudia kwenye mahafali haya. Kwa kweli mimi ni mlezi wa shule zote za serikali na binafsi kwenye hii kata. Ninapenda kuwaambia wengine ya kwamba Atlas Madale wamerejea kwa kishindo. Hongereni sana. Ingekuwa ni kule kwingine ningesema sasa huu ni ubaya ubwela. Kwa kweli hongereni sana ndugu zangu wa Atlas. Mambo ambayo tumeyaona ni makubwa, na niwaambie wazazi, waleteni sasa watoto kwenye shule zetu za Atlas.